Mkulima mmoja amepata hasara baada ya kondoo wake 10 kuvamiwa usiku wa kuamkia leo.
Na kutoka hapa jijini Nairobi, mmiliki mmoja wa ardhi amelalama kwamba ardhi aliyoitoa kwa umma imenyakuliwa na kuanza kuuziwa raia. Haya yote ni katika mkusanyiko wa taarifa zetu kutoka kaunti mbalimbali.
Mkulima mmoja huko mjini Naivasha amebaki akikadiria hasara baada ya chui anayeaminika kutoka msitu jirani kuvamia boma lake na kuwaua kondoo 10 na kisha kuwajeruhi wengine wengi. Wenyeji sasa wanalaumu maafisa wa wanyamapori huku wakisema kuwa visa kama hivi vimekuwa vikiripotiwa kwa muda wa miezi mitatu sasa. Tukirejea humu jijini Nairobi, mmiliki mmoja wa ardhi kutoka eneo bunge la Embakasi ambaye alitoa sehemu yake ya ardhi kwa ujenzi wa taasisi ya kijamii ikiwemo shule na zahanati ya umma amelalama kuwa ardhi yake iliyotolewa imenyakuliwa na hata kugawanywa na kuuziwa raia.
Kama ni wale waliuza hii shamba wanajulikana, ni wanasiasa wanajulikana sana. Isikuwe kuna watu ambayo wanakaa ni kana kwamba wako juu ya sheria, wana intimidate wananchi.
Na hatimaye kutoka kaunti ya Nyeri, watu wasiofahamika wanasemekana kuchimba kaburi katikati ya kaburi mbili na kuacha maiti hiyo. Ni tukio lililowashangaza wakazi pamoja na wafanyikazi wa hospitali ya kimishonari ya Mathari. OCPD wa eneo hilo Joseph Mika amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa ili kubaini lengo kuu la watu hao. Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.